Asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii tena, na pia nawashukuru viongozi wa kunipatia nafasi hii tena ya kusimama mbele zenu. Bwana asifiwe. Mimi sitakwenda kusema sana, nitakwenda kusema tu machache. Baada ya hapo nakwenda kukaa chini. Bwana asifiwe. Ndio, somo la leo ni usikubali dhambi ikutawale. Bwana asifiwe. Somo langu la leo ni usikubali dhambi ikutawale. Bwana asifiwe. Kwa sote kama jinsi tunavyojua, dhambi ni uasi. Ukitenda dhambi unamwasi Mungu. Lakini kwa mataifa, yani namaanisha hivyo wapagani, kwao inaweza kuwa kawaida kutenda dhambi, kwa maana tayari wameshakuwa watumwa wa dhambi. Lakini kwa sisi walokole si kawaida kutawaliwa na dhambi. Kwa sisi walokole haitupaswi dhambi yote ile kututawala. Bwana asifiwe. Kwa sisi walokole haitupaswi dhambi itutawale. Msomaji, fungua kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa 7.
Anasema Mwanzo 4:7,
Ndio.
kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani, walakini kupasa uishinde.
Ndio, Bwana asifiwe. Maandiko yanatuambia kwamba hivi, kama ukitenda vyema siku zote utapata kibali mbele za Mungu. Siku zote ukitenda vyema utapata tu kibali mbele za Mungu. Lakini kama ukutenda vyema siku zote dhambi huwa inatutamani. Dhambi siku zote wanatamani mwanadamu. Maandiko yanatuambia kwamba dhambi hii mlangoni kwako, nayo inakutamani, lakini sasa wewe inakupaswa uishinde. Bwana asifiwe. Lakini sasa inakupaswa ufanye nini? Uishinde. Lakini wengi wetu leo pale sisi kushinda dhambi, dhambi inatushinda sie tena. Bwana aturumie sana. Pale sisi kushinda dhambi, dhambi ndo tena inatutawala tena sie, na bado tunajiita walokole, na bado tunakuja hapa kila siku tunamwabudu eti Mungu. Tuache kudanganyana. Bwana asifiwe. Kuna dhambi zingine kabisa Mkristo hapaswi kuanguka emo. Kuna kabisa dhambi zingine mlokole hawezi ukasema kwamba eti nilipitiwa. Mpaka uone dhambi ilipitia, mpaka uone kabisa shetani alipitia mtu, ulimruhusu wewe peke yako. Mpaka kabisa uingie katika dhambi, sema unaingia katika dhambi ya usharati hivi, alafu unakuja kutuambia kwamba eti hivi nilipitiwa. Ulimruhusu shetani akupite we mwenyewe. Maana uliamua we mwenyewe kuwa yani kwenda huko ndio ulienda. Bwana tuhurumie. Uliamua peke yako kufanya hayo maovu. Ukitenda vyema utapata kibali machoni pa Mungu. Bwana asifiwe. Nuhu alitenda vyema ndio maana hata alipata kibali mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Watu wote waliangamia tofauti na mtu huyu Nuhu na familia yake, kwa sababu alitenda vyema mbele za Mungu. Na alikuwa mtu mwenye haki. Siku zote kwa mtu mwenye haki Mungu anaweza atakuongezea siku hata za kuishi. Lakini kwa mtenda dhambi Mungu anaweza atakupunguza siku za kuishi. Ndio maana kuna vijana wengi utakuta alikuwa na miaka 18 anafariki. Alafu unasema kwamba yeye Mungu ndiye alimchukua. Dhambi zake ndio sababisha hivyo vyote. Bwana tuhurumie. Msomaji, fungua kitabu cha Zaburi 119 au anza na Methali 10:27.
Methali 10:27 anasema
Ndio.
10:27 Methali, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Ndio, Bwana asifiwe. Kumcha Bwana kunaongeza siku zako za kuishi. Yaani kwa mtu wote anatenda vyema mbele za Mungu, ni hakika Bwana atapendezwa nawe na atakuachia uzidi kuendelea kutumika kazi yake. Lakini sasa kitu kile Mungu hatapenda, uzidi tu kuishi tu na ukikuwa unatawaliwa na dhambi. Bwana asifiwe. Dhambi inaua. Dhambi inaua mwili, na ndio maandiko yanatuambia kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana asifiwe. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hata tukiwa hapa tukiomba, tukiimba pamoja na wewe, utakuwa mfu aliye hai. Kwa sababu gani? Aidha unatawaliwa na dhambi tunayo na sisi, aidha dhambi hata yako ya siri inakutawala, inakukulakula taratibu. Bwana asifiwe. Dhambi siku zote itakutesa. Dhambi haiwezi kukupashia raha. Utaona karaha kwa sababu unaenda huko, unaenda zinizini huko. Subirie sasa. Alafu unakuja hapa kila siku ya posho, unakuja hapa tuimbe, tuimbe. Tuimbe, tuimbe. Bwana asifiwe. Tuimbe, tuimbe. Tushaambiwa kwamba hivi mtu ukitenda dhambi, Mungu anaweza hata kupunguza siku zako za kufanya nini, za kuishi. Mungu hapendezwi na mtu mwenye dhambi. Maombi ya mtu mwenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Maombi ya mtu mwenye dhambi ni chukizo, ni uchafu mbele za Mungu.
Hauwezi ukampendeza Mungu kuwa mtumwa wa dhambi. Kama kisivyosema, kuna dhambi zingine kabisa Mkristo hauwezi ukasema eti shetani ndo atanipitia. Kuna kabisa zingine dhambi usije ukatuambia kwamba nilipitiwa si ukuwa sawa. Kuna sehemu katika Biblia inasema kwamba vina mkono wako ukoseshe na tena ukate. Bwana asifiwe. Lakini wewe unachukua gari yako huko, unaenda kwenda kuzini, alafu unakuja kutuambia tena ndio kupitia shetani. Wache kutudanganya. Uliamua peke yako ukachukua fungulo kama mgala mkwemo gesi unatema $20. Tenesi kuzini huko, alafu unakuja hapa Mungu anisamee, nilipitiwa, si ukuwa sawa. Tuache kudanganya watu. Bwana asifiwe sana. Tuache kudanganya watu. Dhambi siku zote kutawali, maombi yako hayatajibiwa kamwe. Ukiwa mtumwa wa dhambi, Mungu hatajibu maombi yako na mbinguni hautaingia. Kama tunamwabudu Mungu wa Isaka na Yakobo na wewe unatawala kwa dhambi, hautaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hautaingia mbinguni. Msomaji, fungua kitabu cha Methali 3, fungua sio Zaburi 119 11.
Anasema
Ndio.
Zaburi 119:11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Amen.
Bwana asifiwe. Sasa ukiwa unatamani kushinda dhambi, ikiwa mtu kabisa unatamani, unasema kwamba natamani tuwe mguu wangu, yaani nitoke katika nani huyu dhambi inayonitawala. Lakini utakuta mtu unapenda ushinde dhambi au upenda hata kusoma neno. Daudi ikasema kwamba hivi, moyoni mwangu Bwana nimeliweka neno lako nisije na kutenda dhambi. Unatamani kushinda dhambi lakini haupendi hasa kusoma neno. Bwana asifiwe. Unatamani kabisa ushinde dhambi lakini haupendi hasa kuomba. Hauwezi ukashinda dhambi kama hupendi kusoma neno. Bwana asifiwe. Kama hauwezi ukashinda dhambi kama hupendi kusoma neno. Fungua kwanza moyo wako kwanza usome, na hapo ndipo utajua njia za kushinda dhambi. Bwana asifiwe. Sote tuko hapa hivi, sijui unachofanya sirini. Yangu sijui. Tunaweza kukutana tu hapa hivi. Na kama una dhambi unaokutawala kisirisiri, kwanza leo uache. Bwana asifiwe. Uache. Kama ukuacha hautapata kibali mbele za Mungu. Na hata kama uko unapiga ngoma unapiga tu ni bure tu. Bwana asifiwe. Hata kama uko unapiga ukayamba hapo unaenda huku kote, unaenda huku kote, utaweka ni Rajabu, ni bure, ni bure. Bwana Yesu atuhurumie. Wengi wetu leo tutaishia tu hapa, Bwana nilifanya hivi kwa sababu yako. Pepo nilikemea pepo kwa jina lako. Bwana atakwambia dhahiri, ondoka kwangu, sikujue mtenda nini? Maovu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtenda nini? Maovu. Somo ni usikubali dhambi ikutawale. Hivi kweli sote tuko hapa hivi, alafu tena yani tunaambiana kila siku hivi, alafu tena siku ya mwisho ukose tena kuingia mbinguni. Yaani tuambiane hivi vyote hivi, leo ni mie, kesho Jonas, kesho yake kiongozi Bena tubiria hivi, alafu tena siku ya mwisho tunaketa tena jehanamu. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana atuhurumie sana. Kila siku watu tunaambiwa kwamba hivi dhambi ina madhara. Bwana asifiwe. Kila tu hapo leo tunaambiwa kwamba hivi dhambi ina madhara. Dhambi siku zote ina madhara. Iwe dhambi ikiwa dhambi ya uzinifu ina madhara. We kila siku tunakwambia kwamba acha dhambi ya pombe, acha dhambi ya pombe. Yaani haupendi kuacha dhambi ka pombe, lakini tunasema sema kwamba eti nitaingia mbinguni, utaingia mbinguni babako wewe. Yaani kila siku tunaambia acha dhambi kasiri, uzinifu, unachukua simu unaangalia video hivi. Alafu unakuja hapa na kanzu keupe. Bwana atuhurumie sana. Kila siku tunakwambia acha hiyo dhambi, acha hiyo dhambi. Tunakushauria. Usione kwamba tunakushauria kila siku. Wengine tusimama kwenye mitandao kwa hubiria kwamba eti ndio tunakosa cha kufanya. Tunapenda tuingie mbinguni. Bwana asifiwe. Tunapenda sote tuingie mbinguni. Maana lengo la Mungu kumuumba mwanadamu, kitu cha kwanza kabla ya Adamu na Hawa kufanya ile kosa, ilikuwa Adamu tutawale. Tukapoteza ile kwa kosa kupata na kutii tena maagizo tena ya Mungu. Lakini kwa sababu alitupenda sana akamtoa mwana pekee yake akasema kwa maana kila muaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hasa huo uzima wa milele hautaipata kama bado hujakubali kuacha dhambi. Ni kwanza ukubali kwanza kuacha dhambi ndio hasa utamkaribia Mungu. Kamwe Mungu hawezi akajibu maombi yako kama hupendi kuacha dhambi. Kamwe hauwezi ukaingia mbinguni kama haupendi kuacha dhambi. Nasi tutakuwa watakatifu kama jinsi alivyo tutalivyo nani? Mtakatifu. Sasa uliitwa na nani wewe ndio hupendi kuacha dhambi? Uliitwa na nani? Kuna wengine kila itwapo leo tunawashauria, kila itwapo leo tunawaambia, Lakini tunawaambia wote, yani tena wanaingia tena katika Biblia kutafuta maandiko ili tena watetee tena dhambi wanaoitenda. Bwana aturumie sana. Yaani wanaingia katika Biblia kabisa tu, Agano la Kale, hii kitabu kiko wapi? Aha, napata hiki hapa. Anatetea dhambi yake. Bwana asifiwe. Watu utetea kwa dhambi, usipotetea Biblia hii ikisema kwamba kitu watu kitenda ni dhambi, watu useme haye ni dhambi tu. Hata wewe upinge haye, hata ulete maandiko gani, ni dhambi tu. Bwana aturumie sana. Wengine yani kila siku tunaambia tuache dhambi. Dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Mtu ukitenda dhambi, Mungu anaweza hata kuangamiza kwa sababu ni uko chukizo mbele za Mungu. Na Mungu tunaishia tu hapa hivi, lakini kumbe wengine tumeshakufa miaka mingi iliyopita. Wengine tushakufa, tunacheka na we hivi, tunaimba kila siku, lakini kumbe umeshakuwa marehemu. Ni hiki kimwili tu ndio kinabaki. Alafu usiwe siku sasa ya hukumu sasa. Usubirie siku sasa ya hukumu. Ukatele tunavyokuambia, usubirie siku sasa ya hukumu. Uwe nani? Uwe kiongozi, uwe pastere, utapigwa. Bwana asifiwe. Hata uwe nani? Hata uwe nani? Sasa viongozi, nawaambia leo hivi, mkishindwa kuingia mbinguni, mtapigwa. Naomba mnisikie sawa hivi. Leo nasema kila kitu. Kama mkishindwa kuingia mbinguni, mwendo mnatongoza sie wote hapa hivi. Tunawaangalia nie. Nie mkianguka, yani sisi tukianguka sie. Hii hapo ni sawa kwa sababu tulikataa kusikia, lakini nini mkianguka mbinguni na kama kukosa kuingia, naambia mpigwe fimbo, yani mpaka siku ya parapanda. Bwana turumie. Yaani nikisikiaga kwamba eti kiongozi mmoja pia alianguka, nitakia kupiga fimbo na chukua siebo tenda wapiga fimbo na bado sadianamu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hawezi kuwezekana ukuwa kwanza pa kutukemea dhambi na wote ndio mchungaji hivyo, na wote kiongozi tena hivyo. Alafu tena baadaye tena tusikie tena taarifa yako mbaya. Tutaambia watu nini sie? Na wakati huku mitatu tunatetea jina lako, alafu tena siku ya mwisho tunakia tunaviona kila kitu wazi. Bwana turumie sana. Bwana Yesu aturumie. Ndio maana naambia kwamba tusikubali dhambi tutawale, maana tena ikatuangamiza. Kwa sababu ya dhambi hata familia zinazo zinavunjika hivi, ndoa zinazo zinaharibika. Bwana asifiwe. Dhambi sio kitu cha mchezo. Dhambi sio kitu cha kutania. Hauwezi ukacheka cheka na dhambi hivi, hapana. Bwana asifiwe sana. Amen. Kama hauwezi ukacheka cheka na dhambi, cheka cheka na dhambi ndio hasa utaona madhara yake. Kila siku mpaka utashindwa hata kujizuia. Bwana asifiwe sana. Yaani utashinda hapa yaani nijizuieje niache kufanya hivi. Bwana asifiwe sana. Na wengine tunashindwa. Yaani wengine hata yaani wengine wanashindwa hata kujizuia kwa sababu yaani ndio kisa wameshazoea hivyo, wanashauriwa wanakataa kusikia hata hiyo mashauri. Wanakataa kusikia mashauri. Kila itwapo leo mtu anakushauria. Daudi kasema kwamba moyoni mwangu Bwana nimeliweka neno lako, nisingefanya kutenda dhambi. Tia kwanza bidii kusoma neno. Tia bidii katika maombi. Piga sasa vifungo hapo sasa uone kama Mungu hata ndio yako dhambi. Lakini uone ukipenda kushinda dhambi, epukana kwanza na mazingira yanayosababisha mpaka kutenda hiyo dhambi. Kama hauwezi ukapiga dhambi ya pombe kama ndugu zako marafiki wako wote ni wakunywa pombe, hauwezi ukaishinda. Bwana asifiwe sana. Kama ni tamaa ya mwili, huyo mtu unamtamani mtamani huyo, kikakane karibu, ujitenge kwanza mbali naye. Ujitenge mbali naye ndio utajua sasa kushinda hiyo dhambi. Na kama utafanya hivyo, yeye utahangaika, utapigwa. Bwana asifiwe sana. Utapigwa tensio na Biblia jinsi inavyosema kwamba tutatamani miti tuangukie, tutalaani tumbo za mama zetu. Lakini ungaki na nafasi hapa. Mungu sababu akuleta hapa duniani si kwa sababu utawalia na dhambi, hapana, bali Mungu alikuleta kwa sababu mtumikie. Tayari tumeshapoteza kutawala, basi mtumikie sasa Mungu. Bwana asifiwe. Basi mtumikie sasa Mungu. Tusibakili tu hapa tu kuimba kuimba kuimba. Wengine dhambi hatupendi kuacha, kuomba nyumbani tena Bishaga ishi tu bishaga vya zamani hivyo. Tunaomba tu tukikutana hapa tu kwa maombi tu. Tutaomba tukifika tu kanisani. Kunyumba ni dhambi dhambi kwanza sikia kwanza mpaka sikia tano, ikifika sikia posho kazu, Biblia inatoka kwa chini kwanza kitanda hivi, twende sasa kwa maombi. Naabudu Mungu wapi we? Bwana aturumie sana. Bwana Yesu aturumie. Kuna watu kabisa Biblia mpaka wale waliandikiwa hivi waliishi sawa sawa na maagizo ya Mungu. Mpaka watu waandikie Biblia hivi waliishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Lakini sisi jinsi tulivyo leo, ni kale kale kazambi kajana, unaomba msamaha leo, kesho tena unaenda tena.
Unaomba msamaha leo, kesho tena unaomba. Mungu hata sasa kusamea. Huruma ya Mungu, yani kuna siku huruma ya Mungu itafika mwisho, atachoka. Iwe kila siku ni wewe tu. Mungu nihurumie nilifanya hiki. Mungu nihurumie nilifanya hiki. Yaani kale kale kazambi kamoja tu. Bwana atuhurumie sana. Wengi wetu yani tunawaambia hivi kwa sababu tunapenda siku moja sote tuingie mbinguni. Tunawaambia hivi siku moja kwa sababu tuonane tena mbinguni. Hatupendi tukae jinsi tulivyo hivi leo, alafu tena mbinguni tuingie tena kwa watatu tena. Tena tuingie tena kutoka watatu tu. Bwana atuhurumie sana. Ndugu zangu, tusikubali dhambi tutawale. Dhambi hii mlangoni kwako, nayo inakutamani, lakini sasa wewe sasa unapaswa ushinde hiyo dhambi. Unapaswa ushinde hiyo dhambi. Piga hatua mbele. Kama ulikuwa na dhambi mwaka huu, mwaka unaokuja achana nayo. Kama ulikuwa na dhambi iliyokusumbua katika mwaka, acha hiyo dhambi mwaka huu hivi na uache leo leo. Mwaka mpya uingie na kishindo. Bwana asifiwe. Lakini kama hutapenda kuacha kale ka dhambi kwa huo mwaka, hata tuende miaka ngapi, itakusumbua sumbua tu. Bwana asifiwe. Sasa dhambi wa siri. Sasa dhambi za siri. Bwana asifiwe. Dhambi tukiziona hivi, huyu hapa anaweza mimi kunishauria mimi hapo ni dhambi, acha hivyo. Lakini dhambi ya siri mimi sitajua. Tunasi hatajua. Utafanya fanya hivyo unaona zinakwambia eti tunasi anioni. Beni anioni, lakini Mungu anakuona. Lakini Mungu anakuona ukiangalia huku unaangalia huku, angalia kwa sana juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uangalie kwa na juu. Je, hivi Mungu kweli kwa niona? Wengi ndio mnasema unajivunia kwamba ndugu yangu Mungu anaona kila mahali, ukajificha kwa Mungu. Kama huwezi ukajificha, Mungu atakuangalia kwangu, jamani mpumbavu. Eti tunasi anione kisa ninavyotenda dhambi. Alafu unakuja hapo na kulusutu, unakuja kwa kabisa. Hii kwa madhabahu. Na unasimama kabisa kuna kishindo, tuache dhambi, tuache dhambi. Tuache dhambi, tuache dhambi. Kabisa kuna watu wengine mpaka wanapanda kwenye mitandao kutetea dhambi wanaoifanya leo. Wanatafuta mpaka na maandiko eti hapa kwa nisome kwanza haka. Wewe ile kisema ni dhambi, tafuta kwa maandiko unaojua, tutakukemea tu. Bwana asifiwe. Lakini ulikuwa udhambi wa siri, hatutaweza kukemea. Ni vyema uache muda bado ungaliki. Maana siku kwa pale, yani siku kifariki tu, wewe unasubiri ni hukumu. Baada ya kufa hukumu. Baada ya kufa nini? Ni hukumu. Utakuwa wapi milele? Bwana asifiwe. Utakuwa wapi milele? Kama nikwambia hapa tumekwambia sana, hasa ukitaka kutusikia utajijua. Bwana asifiwe. Kama tunakushauri hapa kila siku, acha oka dhambi, jiepukana kwa mazingira haupendi kusikia. Wengine wanakuja hapo, kuvaa tena sio dhambi, kusikia miziki ya kidunia tena sio dhambi. Wale ilaga tu zamani huko. Si hatunene na gisi watu gisi dunia inavyo, tunafuata gisi dunia inavyotuambia. Bwana asifiwe. Biblia ikisema kitu hapa ni dhambi, basi kubali kwanza kuacha. Kubali kwanza kuacha. Na kama ni marafiki ndio wanasababisha mpaka utende dhambi, toka katika kikundi, umkaribie Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kama nilivyosema, mimi sitakwenda ukawia, na ndio nimeishia hapa, na Bwana alibariki neno lake. Amen.